Kila tarehe 2 Septemba dunia huadhimisha Siku ya Nazi Duniani. Ni siku ya kuenzi mti unaojulikana kama mti wa maisha kwa sababu kila sehemu yake ina faida. Kuanzia shina, majani, tunda hadi mizizi, yote yana mchango katika maisha ya mwanadamu. Kwa wakazi wa pwani ya Tanzania, nazi si tu kiungo cha chakula, bali ni urithi wa kitamaduni, ni kiashiria cha ukarimu na ni msingi wa maisha ya kila siku. Siku hii ilianzishwa mnamo mwaka 2009 na Asian and Pacific Coconut Community ambayo sasa inaitwa International Coconut Community, lengo likiwa ni kukuza uelewa kuhusu mchango wa nazi katika afya, lishe na maendeleo ya kiuchumi kwa wakulima wanaolitegemea. Nazi imepewa hadithi kubwa duniani na si tu kwa chakula pekee, bali pia kwa mafuta, maji ya madafu na bidhaa za viwandani. Katika mikoa ya pwani ya Tanzania, nazi imekuwa kama pumzi ya maisha. Huko Dar es Salaam na Pwani, nazi huonekana kwenye kila mlo. Mchicha wa nazi, samaki wa kupaka na wali wa nazi ni utamaduni wa familia nyingi. Wageni hupewa madafu kama ishara ya heshima na ukarimu. Huko Tanga, nazi ni moyo wa ladha za futari na sherehe. Mkate wa kumimina, mahamri ya nazi na chai ya tui ni maarufu mno. Wageni wa Tanga huondoka na kumbukumbu ya vyakula vyenye harufu nzuri ya nazi. Hapa jijini Tanga, wakazi wake wanaeleza matumizi ya nazi wakionyesha fahari kubwa ya kiungo hichi cha pwani chenye kuleta ladha ya kipekee kwenye mapishi na harufu yenye kuvutia.
Nazi kama nazi sisi hatutupi. Nazi tunaitumia kwenye kashata, nazi hiyo hiyo tunaitumia kwenye chai, nazi hiyo hiyo pia vile vifuu vya nazi tunavifanyia upawa, na pia tunatengeneza vifungo vinavyotumia hiyo nazi. Kwa hiyo sisi Tanga tunaipa thamani kubwa sana nazi, na ndio maana tukaja na hiyo chai yetu pendwa, chai ya nazi. Ni chai nzuri, haina madhara yoyote, na ni tunda hilo hilo. Maana nikisema nazi ni tunda, maana ukienda kwenye dafu ni tunda, nazi hiyo hiyo ikiwa dafu ni tunda. Kwa hiyo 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 ndio tumeifanya chai.
Katika zao zima la nazi situpi kitu. Mimi Binti Sadi natengeneza shower gel ya nazi, natengeneza pia na scrub ya coconut ambayo nayo pia ni scrub pia ya nazi. Kwa hiyo nazi ni nzuri. Kama ukiwasikia kuna baadhi ya watu wanakuambia sisi sijui tunaogea maziwa na tufanya sijui ngozi zetu zinakuwa nzuri nini, lakini nazi yenyewe kama nazi yenyewe kwanza ukitathminisha yenyewe ni nzuri sana. Hasa sasa mimi natengeneza sabuni ya kuogea shower gel ya nazi yenyewe ni nzuri. Inakupa glowing skin, inakata jasho, ile sabuni ni nzuri sana. Na vile vile katika mafuta yangu ya nazi ya maji ya kupikia, hao mafuta ya nazi ya maji ya kupikia jamani ni mazuri. Hao mafuta ukipikia hao mafuta ya nazi katika wali, ule wali ukiula, yani unasikia kabisa unanukia nazi wote.
Mkoa wa Lindi nao huchanganya nazi na vyakula vya kienyeji kama maharage, kande na mihogo. Kwao nazi si tu chakula, bali pia ni zao la biashara linalowawezesha wakulima kuendesha familia zao. Katika mkoa wa Mtwara, minazi imeenea kila kona. Mapishi ya choroko za nazi, samaki wa kuchemshwa kwa tui na mikate ya Kiswahili hufanya eneo hili kutambulika. Nazi hapa ni maisha, ni utajiri na ni urithi unaopita kizazi hadi kizazi. Na tukifika Zanzibar, nazi hujidhihirisha kwa namna ya kipekee. Pilau la Zanzibar, urojo na biriani vimeifanya dunia nzima kuijua ladha ya Kiswahili. Huku nazi huchukuliwa kama baraka na pia ni sehemu ya sherehe za ndoa, futari na mikusanyiko ya kijamii. Nazi ni hazina ya kiafya. Maji ya madafu husafisha mwili na kupunguza uchovu. Mafuta yake hutumika kwa ngozi na nywele, huku tui likiimarisha afya ya moyo na kuongeza nguvu. Zaidi ya hapo, magome na majani yake hutengeneza mikeka, kamba na mapambo ya nyumbani. Kiuchumi, nazi ni tegemeo. Bidhaa zake huuzwa ndani na nje ya nchi. Mikoa ya Lindi, Tanga na Mtwara hutegemea sana minazi kwa pato la kifamilia.
Siku ya Nazi Duniani hutufundisha kuongeza thamani ya zao hili, kutengeneza sabuni, mafuta ya kupikia, vinywaji na bidhaa za viwandani. Kwa Waswahili, nazi ndiyo roho ya mapishi. Kuna methali inayosema chakula bila nazi, roho haipo mezani. Hii inaonyesha namna nazi inavyofungamana na maisha ya pwani. Ni ladha, ni urithi na pia ni utambulisho wetu. Leo tunapoenzi Siku ya Nazi Duniani, tuzikumbuke thamani zake zote, si tu kwa kunywa madafu baridi au kula wali nazi, bali pia kwa kuenzi mchango wake katika familia, afya na uchumi. Nazi ni zawadi ya pwani na pwani ndiyo moyo wa Kiswahili. Katika baadhi ya maeneo ya pwani, hasa Pwani, Lindi na Zanzibar, nazi hutumika kama sehemu ya sherehe za ndoa. Tui la nazi huandaliwa kwa heshima kubwa na vyakula vya harusi hupikwa kwa nazi nyingi kuonyesha baraka na ustawi wa familia mpya. Katika baadhi ya mila, bibi harusi hufanywa tambiko la kunyunyuziwa maji ya madafu, hii ikiashiria uhai, usafi na upendo wa milele. Hii ni ishara kwamba nazi imekuwa zaidi ya chakula, ni alama ya baraka na mshikamano wa kifamilia. Pamoja na umuhimu wake mkubwa, wakulima wa zao hili la nazi huambatana na changamoto nyingi, ikiwemo mabadiliko ya tabia nchi ambayo yamekuwa yakiathiri uzalishaji wa nazi, hasa kutokana na ukame na mafuriko yanayoharibu mashamba. Wakulima wadogo wa mikoa ya Mtwara na Lindi mara nyingi wanakosa soko la uhakika na hivyo kulazimika kuuza kwa bei ndogo. Ukosefu wa teknolojia ya kisasa ya kuongeza thamani ya nazi kama kutengeneza bidhaa za viwandani unafanya zao hili kutochangia kikamilifu kwenye pato la taifa. Nazi pia imekuwa kivutio cha utalii. Wageni wanaofika Zanzibar au Bagamoyo huwa na bashasha ya kunywa madafu baridi kando ya bahari. Mti wa nazi si tu chanzo cha chakula, bali pia ni nguzo ya mazingira. Minazi inapopandwa kwa wingi husaidia kupunguza mmomonyoko wa udongo, hasa kwenye fukwe na maeneo ya pwani. Kwa kuangalia historia, afya, utamaduni na hata changamoto na fursa za kibiashara, nazi imejitokeza kama mti usioweza kufutika kwenye maisha ya Waswahili. Ni mti unaoeleza hadithi za jana, unaolisha kizazi cha leo na unaotunza matumaini ya kesho. Siku ya Nazi Duniani hutufundisha kuwa thamani ya mti huu si ya kupuuzia, ni tunu ya maisha, ni nembo ya urithi wa pwani na ni zawadi tuliyopewa na bahari.